Haukuwa mchezo rahisi, ulikuwa mchezo mgumu kama ambavyo tulitaraji kwamba utakuwa mchezo rahisi kwa sababu bado mechi ilikuwa iko wazi pamoja na kushinda magoli 2-0 Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote niseme kwamba nawapongeza mno wasichana kwa kufuata maelekezo vizuri na tukaweza kupata goli la ugenini, kwa maana ya hapa ugenini tulipocheza. Lakini mchezo kwa ujumla kama ambavyo nimezungumza ulikuwa na ushindani mkubwa. Wapinzani wetu wakitumia nguvu nyingi na kasi, wakipiga mpira mirefu, lakini tuliweza kumanage kucheza nao kulingana na mipango ambayo tumejiwekea, na mwisho wa siku tuliweza kuwa washindi wa kushinda goli ile 1-0 na kufanya ndani ya magoli 3-0 dhidi ya Botswana. Kwa matokeo haya maana yake ni kwamba tumeingia katika raundi inayofuata, raundi ya tatu, na tutacheza na dhidi ya Afrika Kusini mwezi Februari. Kwa hiyo tuna muda mrefu wa kujiandaa na mategemeo yangu kabisa kwamba tutaitumia hiyo allowance ya time ambayo tumeipata kuweza kujiandaa vizuri, lakini pia kujitathmini kwa yale yote ambayo tuliyafanya kama makosa katika michezo miwili iliyopita, lakini pia yale mazuri ambayo tumekuwa nayo tujaribu kuyaongeza, kwa sababu inawezekana opponent anayefuata akawa ni bora zaidi ya opponent ambaye amepita. Lakini kikubwa kwetu sisi ni kwamba tunaamini kwenye maandalizi, tunaamini kwenye hatua ambazo tunapiga kutoka siku moja kwenda siku ya pili. Kwa yote kwa yote ni kwamba tulikuwa tumefocus kwenye mchezo huu, tumemaliza na wachezaji watarudi majukumu yao yale ambayo wanafanya kwenye vilabu vyao. Lakini baada ya pale nafikiri mwezi ujao tuna mchezo wa kufuzu kwa AFCON, mchezo muhimu kabisa. Tarehe 30 ya mwezi ujao tutakuwa na mchezo dhidi ya Togo Dar es Salaam, na tarehe 5 tutakuwa na mchezo wa mwisho dhidi ya Togo nyumbani kwao Togo. Kwa hiyo hivi sasa akili yote, mwili na vitu vingine vyote tumeelekeza kwenye matayarisho ya mchezo huo, ambapo tunaamini kwamba tukishinda basi tutakwenda kwenye AFCON kwa mwaka unaofuata.